Shuka katikati
Kati ya mahali hapa Bwana, shuka, nimejenga madhabahu yako Bwana, shuka katikati ya mahali hapa Bwana, shuka, nimejenga madhabahu yako Bwana, shuka
katikati ya mahali hapa Bwana, shuka, nimejenga madhabahu yako Bwana, shuka katikati
Nimejenga.
Katikati ya mahali hapa Bwana, shuka, nimejenga madhabahu yako Bwana, shuka katikati ya mahali
Kama kuna mtu ambaye anarudisha bahasha aje. Sasa sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo.
Bwana Yesu,
Nimelisikia neno lako kwa habari ya kwamba kuna uwezekano wa kufufua yaliyokufa kwenye maisha yangu kupitia maombi ya kinabii, na nimetambua hatua ya kwanza ni kusimama kwenye zamu yangu mahali palipobomoka kwa ajili yangu na familia yangu. Ninakuja mbele yako Bwana Yesu na kukabidhi maisha yangu. Niko tayari unitumie kwa ajili yangu na familia yangu. Ninamkataa shetani na utawala wake na magonjwa yake, na kukubali wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi pekee wa maisha yangu. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha watu waendao mbinguni. Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniponya. Naomba tunyoshe mkono tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa na wakabidhi mikononi mwako, ambao leo wameamua kuyakabidhi maisha yao yote kwako. Watumie kwa ajili ya familia zao, walinde, wapiganie katika jina la Yesu. Nguvu za giza, kifungo chochote ambacho kimewashikilia, tunaamuru kiachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu na salama yote, chochote ambacho kilikufa ndani yao kikafufuliwe kwa jina la Yesu. Asante Mungu Mwenyezi kwa ajili ya kuwagusa na kuwaponya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, sema amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba tujaze hivyo vifomu kwa ajili ya semina. Na mimi kuna namna ambayo limemezwa. Lango la uchumi na lango la utumishi, lango la afya na malango mengine yote. Unahisi kuna namna ambavyo umemezwa, sogea mbele. Kivyovyote, kiroho, kimaombi, kusoma neno la Mungu, kielimu na kadhalika. Tuchangamke wapendwa wangu. Wewe kama unajihisi hakuna mahali popote ambapo unahitaji kufufuliwa, baki kwenye kiti. Mzee wangu unaweza ukakaa tu baba. Usisogee sana karibu na hiyo mix hapo. Mtu akafunguliwa hapo tukakosa cha kuhubiria kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Inua kwa namna ambayo hauchoki. Kwa namna ambayo hauchoki, yani si kama ni adhabu. Kuinua mkono ni ishara tu ya kusurrender. Sasa ukiinua hivi utachoka. Weka kwa namna ambayo haiwi adhabu, yani unakuwa tu comfortable, umesimama vizuri. Funga macho yako. Hatua ya kwanza tumesema ni kusimama kwenye zamu yako, mahali palipobomoka. Safiri sasa kwenye ile eneo ambalo unahisi limekufa. Nenda pale. Eneo ambalo unahisi limemezwa, limekufa, hakuna uhai tena. Kama ni kazini, kama ni uchumi wako, fedha nyingi zimepita kwenye mikono yako. Na nyingine nyingi umezulumiwa mpaka leo hujachukua. Ya kufanya kazi nyingi lakini fedha mpaka leo hujapokea. Yaani unadai hela nyingi na huna uhakika kama utapewa.
Katikati ya mahali hapa Bwana, shuka, nimejenga madhabahu yako Bwana, shuka katikati
Kati ya mahali hapa Bwana, shuka,
jenga
Shuka katikati ya mahali hapa Bwana, shuka, nimejenga madhabahu yako Bwana, shuka katikati ya mahali hapa
Mwambie Bwana kwa kubadilisha ashuke.
Nimejenga madhabahu yako Bwana, shuka katikati ya mahali hapa Bwana, shuka, nimejenga madhabahu yako Bwana, shuka,
Shuka Bwana.
Shuka, shuka tuokoe.
Shuka utuokoe.
Shuka, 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 tuponye.
Mwambie shuka tuokoe. Rebo sakandara bakulia. Jesus. Naona nyoka aliyekaa kwenye uchumi anatimuliwa. Naona kuna nyoka amekaa na kula uchumi wako. Amekaa kwenye lango la uchumi. Leo kwa jina la Yesu Kristo, hiyo nyoka. Nyoka ambaye amekaa kwenye lango la uchumi. Jesus, nenda tu na Yesu. Hata kabla sijaanza kukuongoza maombi, kuna kitu kinafanyika. Naona kuna nyoka amekaa kwenye uchumi. Vitu vingi unakuza vinakufa tu. Kuna roho ya chuma ulete kwenye mikono yako. Naona kuna nyoka amekaa kwenye macho hayo. Naona kuna nyoka anakula uchumi wako. Leo kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka ambayo imekaa kwenye lango la uchumi, leo kwa jina la Yesu Kristo. Naona mwingine viganja vyake vimekamatwa na kitu ambacho kimekamata viganja vya mikono. Walikuwa na ndoto za kuanzisha kampuni kubwa. Leo kwa jina la Yesu Kristo nasema nayo miongo. Wengine wamekalishwa kwenye vigoda vya uchawi. Leo naona umewekwa kwenye kigoda, kigoda cha uganga, kigoda cha uganga. Naona kuna mabinti ndoto zao zimekamatwa, wamekukalisha pale. Wengine wamevalishwa kaniki, wamekufunika, wamezika maisha yako. Leo kwa jina la Yesu Kristo unatoka kwenye hiyo kaburi, kwenye hiyo kaburi unatoka, kwenye hiyo kaburi unatoka, kwenye hiyo kaburi unatoka. Kuna moto unapita kwenye mikono hiyo, sanda zinakatika leo kwa jina la Yesu. Huwezi ukavumilia, huwezi ukavumilia. Watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Kuna tetemeko, kuna tetemeko, kuna tetemeko, kuna tetemeko, kuna tetemeko. Waliovalishwa sanda, waliovalishwa sanda, waliovalishwa sanda, waliovalishwa sanda, waliovalishwa sanda, sanda. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti leo, hiyo roho ya mauti leo, hiyo roho ya mauti leo, hiyo roho ya mauti leo inakuachia sasa, inakuachia sasa. Mesaya hatari, Mesaya hatari, Mesaya hatari. Wanatoka kwenye magereza hayo, toka kwenye hiyo kaburi kwa jina la Yesu, unatoka. Wahudumu, tumpeleke mtu asiwasumbue, pelekeni. Funga macho yako, tulia tu. Naona kuna watu wako kwenye kaburi, kuna tetemeko, wengine watatoka spidi. Hatima yako imezikwa kwenye kaburi, wameweka na mawe, wamezika uchumi wako, wamezika kibali chako, wamezika afya yako, wamezika furaha yako, wamezika ujenzi wako, wamezika kibali chako, wamezika hicho kibali. Leo kwa jina la Yesu, kuna tetemeko, kuna tetemeko, kuna tetemeko. Wamezika karama yako leo kwa jina la Yesu. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Naona kamba zinakatika, kamba kwenye mikono zinakatika. Kuna jambo linafanyika leo, unatoka. Huwezi kustahimili wa moto ulioshuka. Huwezi kuvumilia moto ulioshuka. Huwezi kuvumilia moto ulioshuka. Wanatoka kwenye kaburi sasa. Kaburi linafomolewa, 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 linafomolewa. Kwa jina la Yesu linafomolewa, linafomolewa. Kuna tetemeko, kuna shoti ya umeme, kuna shoti ya umeme, kuna shoti ya umeme, kuna shoti ya umeme. Kamba zinakatika sasa. Waliozikwa wanatoka, waliozikwa wanatoka. Walizika karama yako, walizika huduma yako. Toka kwenye Magonjwa. Unahisi kama kuna mtu anakunyanyua. Mimi sijakushkusa. Unahisi kama unanyanyuliwa. Walizika kibali chako, walizika fursa yako ya ajira, walizika upendeleo wako. Unanyanyuliwa, unahamishwa, unanyanyuliwa kwenye hilo kaburi. Kuna sanda inatoka, sanda inatoka. Walizika mtoto wako akiwa tumboni. Leo kwa jina la Yesu unatoka leo. Huyo nyoka anatoka, huyo jini mahaba anatoka. Aliyefunga ndoa na wewe leo, huyo jini mahaba anakuachia. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Toa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mimi John Boniface Mroso
Mimi Jackson James Mao
ninasimama kwenye zamu yangu,
ninasimama kwenye zamu yangu.
ninaamuru kila kaburi la kiroho lililoshikilia maisha yangu tangu nilikuwa kwenye viuno vya baba yangu, kwenye tumbo la mama yangu, leo kwa jina la Yesu naamuru niachie,
Ninaamuru kila kaburi la kiroho lililoshikilia maisha yangu ambapo kwenye viuno, kwenye tumbo la mama yangu, leo kwa jina la Yesu naamuru viniachie kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, Kila aina ya mauti iliyopandikizwa kwenye uchumi wangu, leo kwa jina la Yesu naamuru niachie, naamuru niachie kwa jina la Yesu.
Kila aina ya mauti iliyopandikizwa kwenye uchumi wangu, leo kwa jina la Yesu naamuru iniachie, naamuru iniachie kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako, tulia. Kuna watu watatoka spidi. Naona mikono yako imekamatwa. Lango la uchumi linapitia kazi ya mikono yako. Kuna roho ya kula kula fedha, fedha zinaishia kwenye matatizo tu. Leo kwa jina la Yesu Kristo unatoka kwenye hicho giza, unatoka. Hilo kaburi linakuachia, hilo kaburi linakuachia, hilo kaburi linakuachia, hilo kaburi linakuachia, hilo kaburi linakuachia leo, hilo kaburi linakuachia leo, linakuachia leo, linakuachia leo, linakuachia leo. Hiyo roho ya moto tunasema nayo, toka ndani ya huyo mama, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Wewe nyoka lewatani, toka ndani ya mwili wa mama kwa jina la Yesu. Wewe nafsi ya bibi, wewe nafsi ya babu, nasema na mizimu waliokalishwa kwenye vigoda vya uchawi, kwenye vigoda vya uganga, waliozikwa kwenye migomba, kwenye mashamba ya kwao, waliokalishwa kwenye mashamba ya kwao, walioibua damu zao, walioibua nguo zao za ndani, leo kwa jina la Yesu tunasema nao wachawi waliokuchanja wakaiba damu yako, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu wanarejesha uhai wako, leo unarejesha. Kuna mtu yoyote unachanjwa, waliiba damu yako wakaenda kufunga hatima ya maisha yako, wamekuweka kwenye chumba cha giza, unatoka. Uliota unachanjwa, uliota unanyolewa nywele, utaweza kuvumilia, unatoka. Naona wamekufunika na kaniki nyeusi, wamefunika kibali chako. Umeahidiwa kusaidiwa na watu wengi, wote wamekukimbia kwa sababu umefunikwa. Naona unatoka, mlango unafunguka, mlango unafunguka, mlango unafunguka, mlango unafunguka. Unatoka kwenye hicho chumba cha giza, unatoka kwenye hicho chumba cha giza leo kwa jina la Yesu. Unatoka, unatoka, unatoka. Walinzi wanapigwa, hayo majini yanapigwa, wanapigwa, unatoka kwenye ile jeneza, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye ile kaburi sasa, kwa damu ya Yesu, achia, toka ndani yao, achia sasa kwa jina la Yesu, unatoka. Unaenda, unaenda, uweze ukavumilia, unaenda, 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 unaenda. Hiyo roho ya mauti inakuachia, inatoroka kwa jina la Yesu Kristo. Hayo majoka yanaondoka, yaliyoko kwenye tumbo la uzazi, yanayokunywa damu kila mwezi, yanakuachia kwa jina la Yesu. Hayo majoka, hayo majoka, hayo majoka, hayo majoka yaliyokaa kwenye tumbo la uzazi yanatoka, yanakuachia. Wewe watu alitoka ndani ya huyo mama. Toka ndani ya mama kwa jina la Yesu. Hiyo miungu ambayo imekamatwa usitumike. Maana kuna watu ambao wana huduma kubwa lakini mizimu haitaki utumike. Leo kwa jina la Yesu Kristo, waliokamata karama yako, waliomeza karama yako, waliomeza karama yako, leo kwa jina la Yesu, hao waliokamata huduma yako wanaachia leo, wanaachia leo, wanaachia leo, wanaachia leo, wanaachia leo kwa jina la Yesu, wanaachia. Umeolewa kwenye familia ya kichawi, hawataki uombe kwa sababu maombi yako yanaharibu kazi zao.
Nenda na Yesu. Nenda na Yesu. Kuna watu unaona mwanga mkali unatoka kwenye chumba cha giza. Mwanga huo ni mkali, unaweza ukakimbia. Unamulikwa na Yesu. Unatoka. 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 Uzima unaingia kwa jina la Yesu. Uzima unaingia kwa jina la Yesu. Uzima unaingia kwa jina la Yesu. Roho ya uzima inaingia ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uzima inaingia ndani yako. Roho ya uzima inaingia. Roho ya uzima inaingia. Roho ya uzima inaingia. Roho ya uzima inaingia.
Mungu unayeweza, wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Baba, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, wewe Bwana, wewe Bwana Yesu, wewe Mungu, matendo yako ya ajabu, wewe Mungu, Yesu unaweza, unaweza, Yesu unaweza, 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 Bwana, Baba unaweza, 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 Yesu. Yesu unaweza, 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 unaweza Yesu. Wewe Bwana Mungu, Mungu wetu, Mungu wetu, wewe.
Upako. Pokea huo upako sasa. Upako unaenda kushughulika na familia yako. Baraka zinaachiliwa. Uchumi uliomezwa unatapikwa. Furaha inatapikwa. Nguvu ya maombi iliyoibiwa inatapikwa. Haki yako inatapikwa. Kibali chako kinatapikwa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kibali chako kinatapikwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kila kilichoibiwa. Afya yako inatapikwa kwa jina la Yesu. Kuna urejesho, pokea tu. Pokea tu kwa jina la Yesu. Ndoto zako zilizoibiwa, mipango yako iliyoibiwa, miradi yako iliyoibiwa, nafasi ya kazi iliyoibiwa, ulipeleka, uliapply kazi wakaiba nafasi yako. Naona unapokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Maelewano yaliyopotea yanarudi. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna moto wa maombi unawaka ndani yako sasa kwa jina la Yesu Kristo. Haki yako Achiliwa, pokea huo upako unakufunika. Jesus, roho ya uzima inaingia ndani. Ulikuwa huwezi kuomba, kuna upako wa maombi unakufunika ambao utaomba leo mpaka mtaa wako utatetemeka. Kuna upako unaachiliwa ndani yako. Kuna watu wanawekwa wakfu kwa ajili ya kufufua mambo yaliyokufa, kwa ajili ya kutamka unabii, kwa ajili ya kutamka uzima, kwa ajili ya kuamuru uzima urudi kwenye mtaa, urudi kwenye familia. Pokea upako wa kuamuru uzima, mamlaka kwenye kinywa chako, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mamlaka inaingia ndani yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Pokea tu, pokea tu, pokea tu, pokea tu, pokea tu, pokea tu uzima, pokea, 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 pokea mamlaka kubadilisha mazingira. Unaenda kuamuru mambo ambayo yanaenda kutokea pale ofisini mwako, unaenda kutamka kitu, mradi ambao ulitaka kufa, unaenda kuinuka tena. Pokea hiyo mamlaka ya kuamuru uzima uingie. Asante.